Iwapo vikundi vya kuweka na kukopa vinavyoanzishwa katika shehia vitashikamana, vitaweza kuziondosha changamoto zinazowakabili wana vikundi hivyo katika kutatua changamoto za maisha ndani ya familia zao. Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud wakati akiwataka wana vikundi vya kuweka na kukopa vya Nganani Makunduchi kurejesha mikopo kwa wakati ili ipate kuwafaidisha na wengine. Ayub amesisitiza kuwa na umoja na mshikamano na mapenzi ambayo yatakayowafanya wapige hatua kubwa katika vikundi hivyo.
Kwa hiyo niwashukuru sana sana kabisa kwa kuendelea kuwa na moyo wa kujitolea, lakini pia kuwa na moyo wa kuendelea kuchanga na kuendelea kukuza mitaji yenu, lakini pia kuendelea kuwa wamoja kila siku. Jambo hili la umoja ni la muhimu sana, na tukiendeleza umoja wetu na mshikamano wetu, hapo maendeleo yatazidi kukua hatua na kwa kasi kubwa sana. Zipo changamoto, tunaamini kuwa zipo, na changamoto kwenye maisha ya mwanadamu haziishi. Kila ukitatua changamoto basi ndio kunatokezea mambo mengine zaidi. Ukileta umeme kunaanza bili za kulipia umeme. Ukileta maji kunakuja na bili za kulipia maji na kadhalika na kadhalika. Ukileta barabara ya lami ajali zinakuja. Kwa hiyo maendeleo yako hivyo. Kwa na vikundi hivi tukiendelea kuchangia basi tujue tu kuwa kuna mambo mengine yatajitokeza. Lakini hayo yasiwarudishe nyuma, endeleeni kusonga mbele na kuhakikisha maendeleo yenu yanapatikana.
RC Ayubu amempongeza mwakilishi wa jimbo la Makunduchi Harun Ali Suleiman kwa jitihada anazochukua za kuwaunganisha wananchi katika kuwaletea maendeleo kwa kuvianzisha vikundi mbalimbali katika jimbo lake ambavyo vitawakomboa katika kuziondosha changamoto za kimaisha. Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa Ayub amechangia jumla ya shilingi 500,000 kwa kila kikundi kilichoshiriki katika mkutano huo.
Niseme tu kuwa nitachangia kila kikundi kimoja shilingi 500,000. Mkuu wa wilaya atanikumbusha ili kusudi vikundi vyetu hivi viweze kukua zaidi. Lakini cha msingi ni kuzungumzia maendeleo yetu. Na tunapozungumza maendeleo ya kina mama, ndiyo tunazungumza maendeleo ya familia. Akishakuendelea mwanamama, basi hakuna shida. Hata kama mwanababa kaenda kutafuta wake wengine watatu, wala huna shida. Watoto hawatolala njaa, wala hawatakosa pesa ya skuli, hawatokosa ada ya chuoni, hawatokosa uniform, hawatakosa kupelekwa hospitali na kadhalika. Ndiyo maana kila tukiona wakina mama mmejikusanya, sisi tunaongeza kile tulichonacho ili maendeleo yaweze kupiga hatua.
Kwa upande wake, mwakilishi wa jimbo la Makunduchi Harun Ali Suleiman amesema vikundi vya Makunduchi vinajitahidi katika kuziondosha changamoto zinazowakabili katika kujiletea maendeleo, na ameahidi kuvisaidia vikundi hivyo na kuamua kutoa shilingi milioni 2.5 ili kuvisaidia vikundi hivyo.
Vikundi vya aina hii viko karibu 65 mheshimiwa, na vyote tunavisimamia vizuri na tunaviendeleza. Niwapongeze viongozi wetu wa shehia wote, wa shehia, masheha wote pamoja na viongozi mbalimbali waliosimamia. Wana moyo sana hawa. Wanajihini wakati mwingine nyumbani mambo hayajakaa vizuri, lakini wende kwenye mchango wao wa vikundi, au uongo? Sasa hawa ni watu ambao wakuwa pamoja. Mimi nitajitahidi kwa upande wangu kwa kushirikiana na wewe mheshimiwa. Hivi sasa kuna pesa nyingi za kusaidia wajasiriamali mbalimbali kupitia wizara yetu ya uwezeshaji pamoja na wizara yetu ya vijana na nyingine za maendeleo kwa ajili ya kutoa mikopo na kusaidia. Tutajitahidi kuwasaidia zaidi. Mimi nataka inshallah tukijala jimbo hili liwe ni mfano wa jimbo kutoka majimbo yote katika jimbo nchi yetu.
Akisoma risala ya vikundi vya kuweka na kukopa, Bi Mkubwa Bareka na baadhi ya wanakikundi hao wamefurahishwa na ujio wa mkuu wa mkoa na kumpongeza kwa ujio huo, na wamemkaribisha katika wilaya yao pamoja na kumpa zawadi na kuelezea changamoto wanazokabiliana nazo wanapokuwa katika vikundi vyao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto: moja, wanachama kushindwa kurejesha mikopo kwa wakati. Mbili, kuwa na uhaba wa elimu ya ujasiriamali katika kuendesha maisha. Tatu, uhaba wa elimu ya kuendesha vikundi vya uwekaji na kumbukumbu Kwa mfumo wa kitaaluma.
Kitatusaidia sana kutatua matatizo yetu, yani kutenda biashara ndogo ndogo na kuboresha katika vikundi vyetu. Matatizo yetu madogo madogo, yani ya kukopana kulipa, ndio matatizo haswa tunayo, kukosa kulipa kwa wakati. Wito wangu kuambia kina mama wasikae majumbani tu, wajiunge katika vikundi. Ni kazi nzuri ya kutenda ili kusaidia katika jamii yetu.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.